Katika stage
Ah, hii ndo nani ndo tunamalizia malizia.
tayari kuelekea nchini Nigeria. Na sasa ni zamu ya bondia kutokea Tanga, Tanzania.
Eh?
Amecheza mapambano 27, ameshinda 24 na amepoteza matatu. Si mwingine ni Colorado King Hassan Mwakinyo. Mwakinyo yupo tayari kwenye stage, mpinzani yupo tayari kwenye stage, ila kabla ya kuendelea tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa promota wa pambano hili ambaye si mwingine ni Bakari Khatibu katika Big Time. Bakari Khatibu, wa Tanzania wangependa kujua maandalizi yamefikia wapi, licha ya kuwa tayari tunaona bondia wapo kwenye stage.
Mpaka leo manake tuna asilimia zaidi ya 90 maandalizi kukamilika. Bout zote, mabondia wote wametoa weight ambao wamesaini. Kwa hiyo hakuna mechi iliyokufa kwa sababu bondia kuwa nje ya uzito. Kingine maandalizi ya setup yetu hapa kwa ambao wamefika wanajionea kiasi kwamba hata kama hii fight itakayoicheza leo tuna uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa niaba ya Big Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu niwaalike karibuni kwenye mtoko wa kifamilia, expensive fight, white party, show za Hassan Mwakinyo na mabondia wengine kutoka Tanzania. Karibuni kesho Warehouse Masaki, tickets zinatolewa sana na kuna kila dalili kesho tusiuze tiketi mlangoni. Kwa hiyo niwakaribishe walio viunga vya karibu waje Warehouse wapate tiketi zao. Kesho ni siku ya kuenjoy pamoja na familia. Kwa maneno machache niwaambie Watanzania tuombee mabondia wetu kesho waamke salama pamoja na wapinzani wao, tupate fight kali, fight ya historia, fight ya kumbukumbu. Asante sana.
Shukrani sana Bakari Khatibu, na sasa tuendelee na zoezi la kupima uzito pamoja na Faisal Stanley Eribo. It's your time. Huyu hapo Eribo tayari kwenye mzani. Umesoma ngapi huko?
71.7.
71.7. Sasa ni zamu ya champions. One time Hassan Mwakinyo. Ngapi huko?
71.7.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Zito umekaa, fight ipo. Now it's time to listen the Stanley Eribo from Nigeria. Tell us, welcome.
Salaam alaikum, Tanzania. I'm happy to be here, and I really appreciate the organizers, the Big Time Promotion, and the expensive fight. It is a big one. Yeah, I'm here for the business. I'm here to take on Hassan Mwakinyo. I've been hearing Hassan terrorizing the continent of Africa, but this fight is going to be exceptional. Boxing Exclusive. I invite every one of you from far and near, tell your fans that Edo Boy Stanley Eribo is coming to Tanzania to take on Mwakinyo.
Do you think you can defeat your opponent? And on how?
Sure, this is not the first Tanzania I've been taking. I've been taking some several Tanzania, but this is not difference. I'm going to win him. I'm going to defeat him. Sure.
Yes. Hassan Mwakinyo umemsikia hapo, opponent amesema, naogopa kusema hili, amesema kuwa hauna tofauti na ambao mabondia ambao alishawahi kucheza nao wewe kutokea hapa Tanzania. Unasemaje?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika familia kubwa ya boxing. Nimefurahi kuona mashabiki wengi na kocha pale, naona kweli nimefurahi kumuona pale leo kwenye game na katika watu ambao wanaipambania tasnia sana. Kitu kimoja napenda kusema kwenu mashabiki, msiendelee kutugawa mabondia, yaani msiingie katika bifu zetu, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnawasapoti maboksa ambao kwa pamoja kushirikiana na mimi au na sisi ndio tunafanya tasnia yetu kuonekana inaendelea. Nitoe la shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, washikaji zangu wote ambao wamesafiri wamekuja hapa, na hata ambao sio washikaji zangu lakini wamekuja kwa niaba ya kuwasapoti maboksa wenzangu ambao nitakuja nao ringi kesho. Nimesikia aliyozungumza huyu brother Medi, lakini ni kawaida ya kila mtu anayefanya ibada kuwa na uhakika wa kwenda peponi, lakini uhalisia wa kweli hatima ya pepo ya mtu anayejua Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, na nilitamani sana siku ya leo itokee kwenye maisha yangu. Nafikiri hakuna sababu itakayoweza kufanya pambano litokee unless promoter Semunyo awe amekufa. Kwa heshima kubwa ambayo tunayo kwenye boxing, tunaweza tukasema lisitokee kesho, litokee siku nyingine, tumalize kwanza msiba. Lakini kulingana na afya ya watu wote waliokuwepo, na tuna matumaini makubwa na kesho ila adil, kisasi kitafanywa.
Shukrani sana. Huyo ni Hassan Mwakinyo, kisasi kitafanywa. Promota Lufani Feso. Yes. Feso kwa hiyo Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo kutoka Nigeria. Bila shaka kile kisasi cha Taifa Stars kesho kinakwenda kulipwa. Yes. Nitakupiga kichwa. Mwakinyo anasema nitakupiga kichwa. Umetupiga Taifa Stars Morocco. Kesho kazi unayo. Yes. Hiyo ni ishara tosha kuwa fight ipo kwa namna moja ama nyingine.